Tuanze na taarifa inayosema kuwa Waziri Mkuu wa Uingereza Bi Theresa May amelihutubia bunge hii leo kueleza mswada wa makubaliano ya nchi yake kujiondoa kutoka Umoja wa Ulaya unaofahamika kama Brexit, akisisitiza kwamba nchi yake ina uhuru wa kujitoa. Licha ya makubaliano hayo, chama cha upinzani cha Leba kinaeleza kwamba mkataba huo haujakamilika, huku mawaziri wa serikali wakiendelea kujiuzuru kupinga pia mswada huo. Hapa Harrison Kamau ana maelezo zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Are you going to be able to get your deal through Parliament, Prime Minister?
Tunapotayarisha ripoti hii, inaripotiwa kwamba kuna mawaziri wawili na manaibu waziri watatu waliojiuzuru katika kupinga mswada huo. Waziri wa kwanza kujiuzulu alikuwa waziri wa masuala ya Brexit Dominic Raab, wakidai kwamba mswada huo hautekelezi matakwa ya wapiga kura waliounga mkono kwa Uingereza kujiondoa kutoka Umoja wa Ulaya. Akizungumza bungeni hivi leo, Waziri Mkuu May amesema mkataba unakidhi matakwa ya wananchi.
I believe that, and that particular issue I will disagree. I believe that it is the duty of members of this Parliament to ensure that we deliver on the choice that was made by the British people, a choice that this Parliament overwhelmingly decided to give them.
Ninaamini kwamba ni jukumu la bunge hili kuhakikisha kwamba linatekeleza chaguo lililoamuliwa na wananchi, chaguo ambalo bunge hili kwa wingi mkubwa liliidhinisha matakwa yao.
Issue I will disappoint my right honourable friend.
Licha ya pigo kubwa hii leo, Bi May anawahimiza wabunge kuungana pamoja kuunga mkono mkataba huo unaoeleza ni mzuri kuliko kitu kingine kile.
I'm not going to change the position I've taken in this House.
Wabunge wa upinzani pamoja na baadhi ya wale wa chama chake cha Conservative wanakosoa makubaliano yaliyofikiwa baada ya majadiliano marefu.
But I agree with my honourable friend from
Mark Francois, mbunge wa chama cha Conservative, anasema mkataba huo hauwezi kuidhinishwa na bunge.
The DUP will vote against it.
Chama cha DUP kitapiga kura kupinga. Wao ni washirika wetu wakuu na wanapinga. Hao ni zaidi ya wabunge 80. Hivi sasa idadi imefika 84 na inaongezeka kila muda ukipita. Sisi tutapiga kura kupinga mkataba. Kwa hivyo ukitia hesabu, mkataba hauwezi kupitishwa katika baraza kuu la bunge.
Viongozi wa Umoja wa Ulaya watakutana kwa kikao cha dharura Novemba 25, na ikiwa wabunge wa Uingereza watakubaliana, basi wanatarajiwa kupiga kura kuidhinisha mapema mwezi ujao, na Uingereza itajiondoa kabisa Machi 29. Mkutano huo ukiendelea, sarafu ya pauni ya Uingereza imeshuka dhidi ya dola na euro hivi leo na inatarajiwa kushuka hata zaidi kulingana na wachambuzi. May alipata uungaji mkono wa baraza lake la mawaziri hapo jana baada ya mazungumzo ya saa 5, ikiwa hatua muhimu kuhakikisha wafanyabiashara na uchumi, lakini mambo yamebadilika hivi leo pale mawaziri walipoanza kujiuzulu. Baadhi ya viongozi wa Ulaya wameanza kutoa maoni yao kuhusu majadiliano yanayoendelea.
Mit Absicht im Hasso-Plattner-Institut durchgeführt haben.
Chancellor wa Ujerumani Angela Merkel anasema hivi sasa ni juu ya bunge la Uingereza kuidhinisha mkataba, na hivi sasa wanasubiri kuona jinsi wajumbe wengine 27 wa EU watakavyounga mkono mkataba huo.